Kuna muda mwingine tunadhani wa baba yetu anatupenda sana, lakini hakuna upendo ama kitu kingine wala nini. Wanatupenda tu kwa maana ndio waliyetuzaa, lakini mama ndiye anaweza kupenda zaidi kuliko baba anavyokupenda. Hii ni stori ya kutisha tena ya kushangaza sana. Kama unakubali kuangalia hii movie, kumbuka kufinya neno subscribe, ikiisha bonyeza alama ya kengele, ndio tuendelee sasa na hii story. Mimi storyteller wako naitwa David. Andika kwenye comment unatazama movie kutoka wapi. Sasa ilikuwa ni muda wa jioni. Huyu binti anaitwa Victoria. Alikuwa anatoka nje kidogo tu kumwaga uchafu, akaona kuna binti anatembea pale. Kumwangalia akaona amfahamu, ikabidi amfuate pale. Wakati alikuwa anamfuata akiwa anasema, simama hapo tuongee na wewe. Binti akapotea pale. Victoria kufika hapa, akasema haiwezekani, si alikuwa hapa na ameenda wapi? Victoria akachungulia pale akaona hakuna mtu. Kumbuka kufinya neno subscribe, kushare, kulike na kucomment ndio upate video zetu kwa haraka. Victoria akaja akamwaga uchafu, lakini anahisi ni kama ni mzima ameona. Panda pera akarudia mlinzi, vipi? Kuna mtu kamfungulia hapa? Hakuna mtu hapa ameingia. Mtu gani sasa? Mimi niko hapa tu. Tangu nimefika hapa hakuna mtu ameingia. Mimi nikamwona binti akiwa anatembea hapa haraka haraka. Nikawa nataka nimfuate sasa, sijui kama amepotea, sijui ameenda wapi. Mlinzi akasema haiwezekani. We umeona mzimu ama ni nini? Hakuna aliyeingia hapa hata mmoja. Ameingia, mimi nikamuona. Ikabidi Victoria sasa ingia hapa nyumbani. Mama, vipi? Mbona nifuatilia? Victoria, kipi kimekukuta? Mbona baridi sana? Mama, hakuna shida yoyote. Mama akamwangalia sana binti yake akaona kweli anahisi kuna kitu kibaya kimetokea. Kamuuliza Victoria, nataka tu niambie, kwa nini umebadilika sana? Upande wa pili akawa anakula pamoja. Victoria anakula lakini ana mawazo kinoma. Mama anauliza Victoria, niambie, tangu ile siku mbona uko sawa? Mimi niko sawa. Usiku ikafika tena sasa Victoria akalala. Wakati alikuwa amelala, anasikia sauti inasema, namtafuta mama yangu. Namtafuta mama yangu. Naomba tu kama inavyowezekana Victoria anisaidie. Hapo Victoria akakosa usingizi. Ilikuwa ni ngumu sana. Hapo sasa akawa ameamka akasema, vipi? Na anasema tu anamtafuta mama yake. Sauti kazidi kuongezea pale, namtafuta mama yangu. Ikabidi Victoria aamuke aende akamtafute, naye anasema sasa namtafuta mama yangu. Alienda kaufungua mlango haraka haraka, alafu akifika mbele kidogo tu akasiteremka pale ngazi. Kufika akakutana na yule binti akasema, vipi? Umerudi tena? Nilikuona tu asubuhi na usiku umerudi. Unataka nini hapa nyumbani kwetu? Naomba kama inavyowezekana tu ondoka. Eti tunamtafuta mama yako Victoria. Nataka tu unisaidie. Nikusaidie nini sasa mimi? Mimi sina usaidizi yoyote, naomba tu toka hapa nyumbani kwetu ende. Hapana, nataka unisaidie sasa. Mama nataka tu ajue kilichonikuta. Akiwa anasema hivyo mzimu akayeyuka pale. Akashangaa sana Victoria akasema haiwezekani. Anapiga sauti kelele sana. Mama akaisikia tu akiwa amelala. Akahisi kuna kitu kibaya kimetokea kwa mwanae. Haraka haraka mbio mbio sasa mama kaamuka akaenda tu kuangalia mwanae. Akaona amesimama pale akawa anasema ndio huyu, ndio huyu, ndio huyu. Mama sasa akafika pale chini, akasema vipi sasa? Unasema ndio huyu ni nani sasa? Kuna mzimu mama, ndio yule mzimu. Mama akamkumbatia akasema haiwezekani. Unasema kuna mizimu? Mizimu haipo duniani. Mama, nimeiona mizimu mimi. Mama akamchukua Victoria alafu akapanda ngazi. Victoria akawa anasema mama, nimeona mizimu. Mama akamrudisha hapa chumbani sasa, akamtia mama akamwambia hakuna mizimu hapa. Ni zile movie unaangalia tu labda zinaleta hizo matatizo. Hapana mama, mimi nikaona mizimu. Hapana, lala afu kesho ndio tuwai shule. Mama, hapo enda chumbani kwako, mimi nilale lakini na uoga. Pande ya pili sasa ilikuwa ni asubuhi, mama akitaka kuondoka. Lakini Victoria akamuuliza mlinzi, mlinzi, unajua mambo ya kuhusiana na mizimu? Mizimu? Mama akasema unauliza mlinzi nini sasa? Hebu toka hapa tuende tu. Ondoka, usiulize maswali yasiyo na majibu. Mlinzi, achana na huyu binti langu, ni kama tu siku hizi amechanganyikiwa, sijui ni nini kimemupata. Upande wa pili sasa Victoria akarudi hapa chumbani. Akiwa anaangalia angalia sasa mama kama amefika. Victoria, mbona wanaingia tu ukiwa na uoga sasa? Unaogopa nini? Ingia hapa ni nyumbani kwetu. Tena nakuonya tu leo mara ya mwisho, usiwe unaangalia tu zile movie. Maana unaangalia mizimu alafu kilala tu unaota tu mizimu imeingia hapa nyumbani na hakuna mtu anaingia hapa nyumbani. Hebu ingia chumbani kwako alafu ndio uende ukalale. Mama, mimi naogopa sana. Kwa nini unaogopa? Victoria akaingia chumbani mwake. Akiwa anaangalia tu anacheki pale na pale aone kama anaweza ona mzimu. Kwa kweli ile mzimu tu akatokea kitandani kwake. Akiwa anageuka kidogo akaona mizimu, akaipiga sauti sana hadi mama kasikia. Mzimu akasema unapiga sauti, unajua mama yako sasa anakuja hapa kuona sasa unasautia nini? Kwa nini ukaipiga sauti? Mama yako anakuja sahi sahi. Usimwambie kwa umeniona hapa chumbani mwako. Unanisikia ama unisikii? Akasema nakusikia, lakini nataka tu niambie kwa nini umekuja hapa chumbani mwangu. Nataka tu unisaidie. Ghafla sasa hapo likayeyuka. Wakati alikuwa amepiga sauti, kumbe mama yake alikuwa amesikia. Akiwa anataka tu kutoka nje, mama kaingia. Vipi sasa? Umeona nini? Mama, hakuna tu. Nilikuwa naufunga mlango tu kaniumiza mkono, lakini hakuna shida imetokea. Ah, sasa mbona nidanganya Victoria? Niambie ukweli mama, siwezi kukudanganya. Hapo mama kaondoka, alafu Victoria akalala. Hapo wakati Victoria alikuwa analala sasa, mzimu tena karudi.
Akawa anasema nataka tu nisaidie rafiki yangu, nisaidie Victoria, nataka tu nisaidie, nikutanishe na mama langu, kuna kitu nataka kumwambia. Sasa mzima akiwa anaongea tu anasubiria sasa aone kama anaweza ona Victoria, lakini Victoria hatoki kitandani. Panda pili Victoria akaisikia tu ile sauti akasema, ehe, anaweza kuwa ni mzimu amerudi tena. Si akaamuka, anasikia sauti inasema, nisaidie Victoria rafiki yangu, nataka tu mimi unisaidie. Akashindwa kusinzia pale sasa, akaamuka akasema acha niende nikaone tu kama ni yule mzimu amerudi. Akiwa anashuka ngazi pale, amefika hapa sebuleni. Kweli akaona tu ni yule mzimu. Akamuuliza unataka nini? Mimi niambie tu, nataka nikusaidie basi. Kama inavyowezekana. Niambie tu nikusaidie alafu ndio uondoke hapa nyumbani kwetu. Mama amesema kwa nyumba ni ya kwetu. Unakuja hapa kunisumbua sana kila siku. Kwa nini unaniona hapana? Victoria nyamanza. Kuna kitu nataka tu mimi nikuambie. Niambie sasa unataka nikusaidie nini? Nataka tu tuongee kidogo. Hakuna, mimi sina muda wa kuongea tu na majini. Unajua wewe ni mzimu. Nataka tu nikiongea na wewe sasa ili iweje? Haiwezekani. Naomba kama inawezekana tu wewe toka uende, sitaki kusaidia, sitakupa msaada yoyote. Ilikuwa ni ngumu sana pale mzimu kuelewa. Anataka tu amsaidie. Kwa nini sasa? Kipi kilichomkuta huyu binti? Mama akasikia tu sauti ya Victoria akiwa anaongea. Victoria, unaongea na nani? Mbona ni kama tu unabishana na nani? Unasema unataka kumsaidia nani? Mama, ni mzimu ndio yule sasa alikuwa hapa. Mzimu muoni mama? Mimi namuona tu mzimu ndio huyu. Mama anaangalia lakini haoni chochote. Akasema Victoria, panda ngazi alafu tuende tukalale. Victoria akamkubali mama yake sasa, wakazipanda ngazi pale. Asubuhi ilivyokuja sasa, Victoria ameshuka kidogo tu akafika chini. Sema vipi mzimu? Mimi niko hapa. Ulikuwa unataka tu nikusaidie lakini leo imekuja tu nataka tuongee. Unataka nikusaidie nini? Mzimu akasema hapana, we nyamanza tu. Kuna kitu ambacho nataka tu nisaidie, sio kigumu sana, nitakusaidia tu kufanikisha jambo langu. Gani sasa? Wakati sasa alikuwa anaongea na mzimu pale, mlinzi alikuwa anaangalia tu lakini akaona tu alikuwa anaongea na mtu. Ulikuwa unaongea na mtu lakini sikumuona. Ulikuwa unaongea na nani sasa? Hapana mlinzi, mimi nilikuwa tu najiongelesha tu. Kumbuka kufinya neno subscribe kisha bonyeza alama ya kengele inatokea hapo chini. Hapa mzima akawa anaongea sasa na Victoria. Victoria, sijakwambia jina langu. Akalitaga jina pale akamwambia kuwa anaitwa Bella. Akasema unaitwa Bella, sasa kipi kilichokukuta? Nataka mama ajue ukweli kwa babangu mwenyewe ndiye akaniua. Babako ndiye akakuua? Haiwezekani. Hapana, ni stepfather ndiye akaniua. Alikuwa anaitumia tu akanibaka sana. Nikasema nitamshtaki siku moja kwa mama. Akasema unataka kunishtaki sasa? Hapo ndiye akaniua. Mimi nikafa. Mama kadhani kuwa ni watekaji wameniteka, lakini ni baba tu akaniua. Nataka unisaidie kufanikisha hilo. Mama akijua ukweli mimi ndio roho yangu itapumzika. Hapo sasa Victoria akamkubali akasema kwa ukweli nimekubali tu, hapo nitakuwa nakusaidia hadi mamako ajue ukweli. Na hii nyumba mnaishi hapa ilikuwa ya kwetu. Kumbe sasa ilikuwa ya kwenu? Ndiyo. Hapo sasa ndio nilikuwa nalala pale chumbani mwako, ndio maana kutokea kila siku. Hapo Victoria akaogopa sana akasema lakini nitakuwa nakusaidia sana. Asubuhi sasa mama akawa anamuuliza Victoria, leo umelala vizuri? Mama, nimelala vizuri tena zaidi. Sasa mama, kuna kitu nataka nikuambie. Kuna binti akaja kaniambia kuwa nataka tumsaidie. Vipi sasa? Usiniambie mambo ya kuhusiana na mizimu. Mama, ndiyo. Upande wa pili mama amefika kazi akiwa anaongea na shoga lake akasema, unajua kwenye ile nyumba tulikuwa tunaishi pale, binti langu siku hizi halali apate usingizi, hataki kubaki kwa nyumba yeye mwenyewe, anasema ati nimeona mizimu hivi na hivi ni mizimu. Hapo sasa upande wa pili mama akawa ametoka kazi, akawa anasema mama, yule mizimu amekuja. Nini? Mzimu amekuja, hebu kuja ukamwone sasa ndio yule. Sasa nani? Bella ndio yule mama, kuja uone haraka haraka. Mlinzi akawa anaangalia pale lakini haone mtu yoyote. Lakini Victoria kuangalia tu akaona mzimu, lakini mama yake kuangalia haoni chochote, akasema hakuna mtu pale. Sasa Victoria, siku hizi umebadilika kuwa nini? Mama, kweli haumuoni sasa yule binti ananipungia mkono? Hapana, mimi simuoni. Mama kuangalia akaona hakuna mtu, lakini Victoria kuangalia akaona sasa Bella yuko pale. Mlinzi sasa kashangaa sana akasema hakuna mtu pale, sasa kipi kimekupata wewe mtoto mdogo? Panda ya pili akarudi chumbani akasema ilikuwa ni ngumu sana kumwambia mama kwa sasa unanitokea wewe mzimu. Sijui kama utanisaidia tu ukafanya kitu cha ajabu hapa nyumbani. Wande akajua kuwa sasa namwambia ukweli. Utafanya nini? We jaribu tujitahidi alafu uone kama unaweza fanya kitu. Akasema Victoria, nyamanza. Kuna kitu nitakaa namuonyesha mama yako, atashangaa sana. Ataona kwa kweli unaongea kitu ya ukweli. Hapo sasa jitahidi mwenyewe alafu ndio uende ukafanye hiyo kazi, ndio nipate namna ya kumelezea mama yangu. Upande wa pili sasa mama Victoria alikuwa amekaa sasa na mwanae akawa anakula biskuti pale. Wakiwa na furaha wanaongea kama kawaida kama mama na mwana. Lakini mama kuangalia tu akahisi kuna kitu kimeingia nyumbani. Kipi kimeingia sasa? Kumbe sasa mzimu ndiye akaingia, lakini Victoria alikuwa anamwangalia pale vizuri, akaanza kumwaga vitu pale. Mama kuangalia akasema, sasa Victoria, unaona yule anayemwaga vitu pale? Hapana mama, yule ni mzimu, achana naye, yule ni Bella. Hebu rudisha ile kitu juu. Hapana mama, jua kwamba kwa yule ni Bella, sasa naangusha vitu. Akaangusha kitu kingine. Sasa mwanangu, vipi sasa? Kipi kimeingia hapa chumbani? Mama, ni Bella ameingia, mimi namuona, wewe huwezi kumuona.
Akaangusha, kuna dhahabu ilikuwa pale akaiangusha. Mama akasema haiwezekani. Dhahabu niliyopewa sasa na bwanangu kabla kufariki, mbona kaiangusha sasa tena kaipasua? Mama, nishakwambia kuwa hapa kuna mzimu. Hapana. Victoria, nimekubali sasa, ni kama tu hapa kuna mzimu. Hapo sasa nasema nini mzimu? Niambie sasa, asimwage kitu kingine. Victoria, niambie. Hapo Victoria akaanza kuongea na mzimu akasema, mama amesema kuwa anataka tu tumsaidie. Amekaa hapa mbele zako. Hapana, simuoni mimi. Kasema mama ako hapa mbele zako, umuoni kwa nini sasa? Nataka tu muangalie vizuri. Hapana, simuoni. Sasa Victoria, sasa wewe inabidi umuulize anataka nini hapa kwangu. Mzima akasema mwambie sasa mimi namtaka tu mama yangu, alafu ndio nimwambie kilichonitokea, ndio ajue ukweli, alafu ndiye aende akanisike vizuri. Mama amesema anataka tu uende kwa mama yake sasa ndio mwambie kuwa mwana yake anatokea hapa kwenye hii nyumba na anataka tu mama yake akuje hapa muonyeshe kitu. Haiwezekani. Kesho yake hapa sebuleni sasa mama kamuita mlinzi akamuuliza sasa habari kuhusiana na hii nyumba. Akamuuliza vipi? Yule mama alikuwa anaishi hapa kwenye hii nyumba sasa alikuwa na mtoto? Ndiyo, alikuwa na mtoto, lakini huyo mtoto sasa kashikwa na watekaji. Yaani nasema tu alitekwa, alafu mama akamtafuta muda mrefu akamkosa. Hadi babake akamtafuta muda mrefu akamkosa. Tena niko na picha zake hapa. Mlinzi akaonyesha picha sasa. Pale akawa anaangalia Victoria akasema, mama, ni huyu namjua vizuri, ananitokea kila siku. Mama kaona mambo ni ya ukweli, kumbe sasa mwanaye anaona mizimu. Panda ya pili sasa mama kaja kwa shoga lake akawa anamwongelesha akasema, sasa wacha nikwambie kitu. Mwanangu sasa anaona mizimu, akilala anapata mizimu, akilala ndoto ni mizimu. Sijui nifanye nini. Anataka tu nimsaidie. Unataka nimsaidie sasa umsaidie nini? Simuombee tu, shushe maombi pale ndio sasa hiyo mizimu iende itoke hapa kwenye hii nyumba. Mimi naona tu hapa kwenye hii nyumba hakuna mizimu. Upande wa pili sasa kuna mlinzi mwingine tofauti na yule tulikuwa tunaona wa mwanzo. Kuna mama kaingia pale kuangalia, tukaona sasa ni mama wa Victoria. Anamwambia sasa nataka boss lady wa hapa kwenye hii nyumba. Akasema boss lady unamtaka? Eh, si ni kama amelala? Hapana, muamshe, namtaka tena haraka. Mlinzi kabidi amwambie simama hapo sasa, niende tu nikamwamshe. Sasa akaenda kamwamsha, mama kaja pale. Kamuuliza vipi sasa, wewe ndio ukanifanya tu mlinzi niamshe? Ndiyo, kuna kitu nataka nikuambie. Niambie sasa, si nikuuzia nyumba wewe? Ndiyo, ni mimi ukaniuzia nyumba. Binti yangu akasema kwa binti lako anamtokea. Eti binti langu? Mimi sina binti. Umekuja hapa kufanya nini? Umekuja kuniumiza sasa? Hapana. Naomba kama inavyowezekana tu ondoka, toka nyumbani kwangu. Hapana, kuna kitu nataka nikuambie. Binti lako tu anataka ajue ukweli. Ajue ukweli kwa nini? Naomba kama inavyowezekana toka hapa. Mlinzi, hebu toa mchafu hapa nje sasa. Mtoe hapa, toke hapa aende. Na niambia maneno ya ovyo ovyo hivi na hivi, sijui nini, sielewi. Hapana, nataka nikuambie. Hapo mama tu akaondoka pale akaenda. Mlinzi akasema hapana, toka hapa. Toka hapa, unataka tu mimi nifukuzwe? Mama Victoria pale akaondoka. Itakuwa ni ngumu sana kumwambia kuwa mwanae sasa aliyeuliwa na baba yake. Kumbe sasa hapo sasa Victoria akiwa amefika, alienda tu kuangalia mama yake mzima, akatoka pale akasimama nyuma za kiti ndio mama simuone. Akitaka umuone sasa anajitokeza, lakini asipotaka anakaa kimya, mnaongea akiwa anawasikia. Mama, kipi kimetokea? Hapana. Nimefika nikaanza tu kumeleza, kanitimua haraka haraka, akasema haiwezekani. Binti langu ni kama tu amefariki, maana amechukuliwa mateka. Haiwezekani mama, mbona kumwambia kuwa mimi tu nahusiana na binti lake? Kumbe binti mwenyewe alikuwa anasikia. Hapana, nijaribu tu kumwongelesha lakini hataki kunisikia hata kidogo. Upande wa pili tunakutana na huyu baba tena na yule mama sasa, mama wa Bella. Kasema vipi sasa mke wangu? Una wasiwasi ya nini? Hapana, kuna mama kaja pale tu, ni kama tu alikuwa anataka tu kuniharibia moyo, ni kama tu alikuwa anataka kunivunja moyo, akaniambia ati kuna stori za mizimu kuhusiana na binti langu. Ngamba sasa kuna kitu akafikiria akasema, sasa alikuwa anataka kukuambia story ya nini na nini, mbona sasa binti lako si kama tu watekaji wamemteka? Si ndio alikuwa anataka tu kunielezea, lakini mimi nikataka tu nimsikie kidogo. Hapana mke wangu, usisikie hiyo upumbafu. Upande wa pili akiwa anakula pale sasa, baba kamtoa nje sasa ndiye asahau maumivu sasa ya mwanae aliyepoteza. Wakiwa anakula pale akasema, mi naona tu kama inawezekana niendee tu yule mama nimuulize vizuri. Hapana, mbona ukaenda tu kumuuliza vipi? Akamdanganya pale sasa, akamchechesha, akawa anamulisha chakula, akaona tu ni starehe kubwa sana. Ilikuwa ni ngumu, lakini baba kama kawaida akasema acha tu niende toilet, alafu ndio nikapunguze kitu kidogo tu ndio nikuje alafu tukale. Baba kaondoka pale, ameenda kujisaidia. Wakati alikuwa anakula, kumbe sasa mama Victoria alikuwa kwenye ile mgahawa, akaona yule mama Bella. Akasema vipi mama Bella? Akamwangalia akasema, wewe mama Victoria, wewe si ndio ukanunua nyumba yangu? Ndiyo. Sasa kwa nini? Si nikupa tu vitambulisho vyote, wewe ukanipa tu, lakini kuna kitu nataka tu tuongee. Sasa tunaongea nini sasa mimi? Kumbe nakuja hapa, mimi nakuja. Kuna kitu nataka nikwambie tu kuhusiana na binti lako. Binti lako kila siku anatokea mwanangu. Akamwambia kuwa sasa huyu mwanaume munaye ndio akamuua sasa. Ashamuua sasa ndiye akaenda akamzika mwenyewe. Mama kasema haiwezekani. We chizi ama nini? Eh?
Nilikuwa nadhani nimeuzia nyumba sasa mama mzuri, kumbe wewe ni chizi. Hapana, mimi sio chizi, kuna siku utajutia sasa. Nakwambia, lakini ukaziba masikio. Pale baba kama amerudi akaona tu ni kitu ngumu, akasema nilikuwa nakwambia nini sasa? Unasema nini? Hapana, hakuna chochote nimeongea tu, nilikuwa namsalimia maana sasa ndiye akaniuzia nyumba. Okay, kama inawezekana tu naomba tu ondoke kutoka hapa, maana sisi tumekuja hapa kujinjoi. Ebo ondoka hapa sasa. Okay, wacha tu niondoke, lakini usione vibaya. Sasa ikiisha pale akaondoka. Lakini baba kuna kitu anafikiria sana. Anafikiria nini sasa? Mama Victoria anaondoka pale sasa, lakini mwamba kaona hakuna haja sasa ya kuwachilia hapo, ikabidi sasa amfuate aende akamuulize vizuri. Sasa amefika pale akasema, Mama Victoria, naomba kama inavyowezekana simama hapa. Nani akakwambia jina langu? Bibi yangu akaniambia kuwa unaitwa Mama Victoria. Kila siku namsumbua namwambia story kuhusiana na mwanae. Kaa mbali na mimi sasa. Kama nataka kuishi sasa siku nyingi sana hapa duniani, we kaa mbali na mimi. Unaingilia aje sasa story yangu na mke wangu? Hapana, sikutaki kwenye mke wangu, maana nataka tu mimi nifurahie na maisha yangu sasa, alafu ndio ujue ya kwako. Kwa nini sasa? Kasema hapana, mwanaume nyamanza. Unanitisha mimi, mimi siogopi wala nini. Mimi kuna kitu nataka tu niseme. Kitu gani unataka kusema? Utanifanya nini? Ilikuwa ni ngumu sana. Upande wa pili sasa, Mwamba karudi nyumbani akiwa na mkewe, lakini mkewe alikuwa amenuna, akasema sasa nataka mimi nikuulize. Nilikuwa nataka tu nikufakie tukiwa pale sasa, lakini hapa nataka tu nikuulize. Kwa nini ukamfuata sasa yule binti? Unampenda sana. Tena sio binti, yule ni mama. Ana mtoto anaitwa Victoria. Mwamba akasema najua kwa yule ni mama Victoria. Kumbe unamjua sana. Mshaongea? Hapana, hatujaongea. Sasa kwa nini umesimama pale ukaenda kumuongelesha? Mimi niambie baby, kwa nini ukafanya vile? Mimi niambie. Hapana, nilikuwa namuulizia kwa nini kila siku anafuatilia sasa nyumbani kwangu, akawa anataka kuambia vitu vya ovyo ovyo. Ilikuwa ni ngumu sana. Mke akamkubali pale. Upande wa pili, Mama Victoria alikuwa anataka tu kutoka akiwa kazini, akakutana na Mama Bella, akasema vipi Mama Bella, umekuja tu nikuambie story kuhusiana na mwanao? Akasema hapana, nimekuja kukuambia hata na siku nyingine ukijaribu kusubutu ukiongea na mume wangu utaona kitu ngumu, utaona siku tu itabadilika kuwa ni dark. Nataka tu ukae mbali na mume wangu. Mama Victoria akaona hiyo kazi aliyopewa na mizimu na mwanaye sasa itakuwa ni ngumu sana. Hapana, nataka mimi nikuambie ukweli. Kuna kitu nataka nikuambie. Mume wao sasa yule mubaya sana, ndiye akaua mwanao. Mama kasema haiwezekani. Unataka tu unitenganishe na mume wangu? Haiwezekani mama. Ondoka hapa tu, mimi naona tu nataka niingie ndani ya gari langu alafu niondoke. Mama Victoria akaingia ndani la gari. Sasa akarudi hapa nyumbani. Victoria mwanangu, ilikuwa ni ngumu sana. Yule mama kaja akasema kuwa anataka tu kumibia mume wake. Ilikuwa ni ngumu. Akaona ni ngumu. Sasa tutafanya nini mama? Atajuaje ukweli? Mimi nataka tu ajue ukweli. Pale mzima akasema, Victoria, wewe usiogope, kuna kitu nitafanya. Mamangu tu atakuja hapa kunitafuta yeye mwenyewe. Alafu akija nitamwonyesha kila kitu. Mama amesema ati mamake atakuja hapa kumtafuta yeye mwenyewe. Akija ndiye atamwonyesha kila kitu. Hapo usipambane tu. Naona tu unapambana kila siku lakini hupati sasa majibu mazuri. Upande wa pili sasa Victoria akiwa anaongea sasa pale na Bella, kasema Victoria, ondoka hapa, mama yuko karibu kufika hapa. Mama yako karibu kufika hapo. Sasa umejuaje? Enda kwa fungue mlango, mimi namfuta, najua tu anaingia hapa sahi sahi kama tunavyoongea. Akasimama pale Bella, alafu akajificha pale nyuma. Victoria sasa akafungua, akamwona tu mama wa Bella, akasema kumbe wewe ndio mama Bella. Nani akakwambia kuwa mimi ndio mama Bella? Bella unamjua? Namjua tena sana. Mama yako yuko hapa hapo, lakini tu kama unamtafuta sana ako chumbani tu anaoga. Mama hapa kama amefika akasema hapana, nishamaliza kuoga. Umekuja hapa kufanya nini? Hapana, nimekuja hapa kwa ajili ya kujua ukweli sasa. Kweli binti yangu anakutokea, umesema ni mzimu ama haiwezekani? Binti lako ni mzimu kama unavyoniambia. Hapana, usiseme hivyo. Usijaribu na siku nyingine kurudi kwangu, maana ukirudi mume wangu kuna kitu atakufanyia hutapenda. Panda pili akasema, unajua mwanao ako hapa sasa. Yupo hapa sasa, wakati tunaongea tu anakusikia. Hapana, haiwezekani. Ako hapa kufanya nini? Unataka tu kuniharibia. Hapo sasa mwanae akamshika mkono kidogo, yani akamguza mkono. Mama akaanza kuona matokeo yote. Mama anaona kuna siku mumewe sasa amechukua mtoto akatoka nje kidogo, akazishuka ngazi pale, yani anatelemuka akafika chini. Mama alikuwa anaangalia hilo lote sasa mwanae kumshika pale, mama ndiye akafunguka akasema, kwa ukweli inaweza kuwa ya maneno ananiambia sasa, anaweza kuwa ndio matokeo tu yaliyotokea kwa mwanangu. Yaani mama ameona ukweli mwenyewe. Vipi rafiki zangu, wanaume ni wabaya sana. Mama anaishiwa nguvu pale, anatelemuka kidogo kidogo hadi akakaa. Kumbuka kwa hii ni sehemu ya kwanza. Kama umeipenda sana, finya neno subscribe, alafu ndio tukutane kwenye sehemu ya pili. Sio mbali, ni kesho. Bye bye.